Baada ya kile kinachoendelea ACT Wazalendo, na kwamba tunafahamu tume ilishatangaza tarehe 15 Septemba kwamba chama hicho hakina wagombea urais baada ya kutengua jina la Luhaga Mpina tarehe hiyo, kwamba hakina mwakilishi wa urais pamoja na makamu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yule ambaye alianzisha chokochoko, si ndio bwana Monalisa Ndala, baada ya kupeleka barua kwa msajili na kwamba kupinga uteuzi huo wa Luhaga Mpina wa chama chake cha ACT Wazalendo ilichokifanya. Sasa kupitia kipindi cha One on One ambapo Charles William aliketi na Monalisa Ndala, umeelewa vizuri, amezungumza naye kwa kirefu zaidi, lakini moja kati ya kitu ambacho Monalisa huyo amekizungumza ni kwamba Dorothy Semu anafaa urais kuliko Luhaga Joelson Mpina. Umeelewa vizuri. So katika kipindi hicho cha maswali na majibu nitakuwekea hapa kile ambacho alichosema Monalisa Ndala kuhusiana na ni wapi Dorothy Semu anafaa kuiongoza ACT Wazalendo katika kinyang'anyiro hicho cha urais kuliko Luhaga Mpina. Umeelewa vizuri. So amezungumza mambo mengi, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na hali ya kisiasa na kinachoendelea ndani ya chama chake ambacho kilishatangaza kumfukuza wanachama ndugu Monalisa Ndala. Sasa msikilize hapa vile ambavyo amezungumza na Charles William kupitia Wasafi TV, lakini kupitia kipindi hicho cha 101. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mimi nilikuwa namuunga mkono Dorothy na ninaamini Dorothy angeweza kuwa mgombea mzuri na tungepata matokeo mazuri.
Dorothy Semu.
Dorothy Semu ambaye ni kiongozi wetu wa chama. Na ndugu Dorothy ameanza kujiandaa na wanachama wote tulikuwa tunamuunga mkono. Tangu 2023 ameanza kujiandaa kuwa mgombea urais. Ziara ya mwisho tumemaliza tarehe 15 ya mwezi wa 7. Tumerudi hapa. Tulikuwa mikoani zaidi ya mikoa 22 tumepita. Ndugu Dorothy alikuwa akijinadi kama wakati ukifika atagombea urais, na alianza kujiandaa tangu 2023 kwa mgombea urais. Kwa hiyo mimi kwangu nadhani na ninaamini Dorothy angetosha sana kwenye nafasi hii.
Unaona Dorothy ana misuli mipana zaidi ya kukabiliana na CCM kuliko Mpina,
Yes, Dorothy anaweza. Sababu kama ameweza kuwa kiongozi wetu wa chama anayetuongoza wanachama maelfu nchi nzima, anashindwa nini kuwa mgombea urais?
lakini Dorothy mwenyewe ameona Mpina kwa mazingira ya kisiasa ya sasa hivi ndio mgombea sahihi zaidi. Wewe kinyongo cha nini kama Dorothy mwenyewe hana tatizo na hilo?
Mimi sina kinyongo ndugu Charles, sina kinyongo na wala sitaki kuamini na wala sitaki kujiaminisha kwamba Dorothy ameona hii kwake ni sawa. Hii kwake mimi nadhani imevunja heshima yake, sababu siku tatu kabla ya kwenda kwenye mkutano mkuu anakuja mtu mwingine na yeye anatakiwa kumpisha kwamba yeye hatoshi. Hatoshi kwenye nini? Yaani mimi ningekuwa ni Dorothy, hata uongozi wa chama ningejiuzulu. Yaani siwezi kuwa kiongozi wa chama uniambie sitoshi kugombea urais. Haiwezekani. And Mpina ana uzoefu wa kuwa mbunge tu, si ndio? Dorothy ana uzoefu wa kuwa kiongozi wa chama. Nani anafaa? Mpina uzoefu wake yeye ni kwenye jimbo moja. Jimbo moja.
Lakini ukizungumza Mpina unazungumza mbunge kwa miaka 20, lakini unazungumza mtu ambaye amehudumu kama waziri. Lakini ukiacha hizo zote kwa miaka 5 amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri.
Waziri kwa miaka mingapi? Waziri kwa miaka.
Na ukiacha hilo unaangalia hali ya kisiasa, inaonekana wenzako wote kwa asilimia zaidi ya 90 ndani ya ACT Wazalendo anaona kwa hali ya kisiasa ilivyo, Mpina ndo mgombea sahihi. Wewe unapingana na maelfu ya watu ndani ya ACT Wazalendo, na wenzako wanasema sauti ya wengi sauti ya Mungu.
Mimi napingana, ngoja nikwambie ndugu yangu Charles. Sisi wapinzani Watu wetu tunapata nguvu na umma, si ndio? Ndo wanaenda kutupigia kura. Kama watu hawawaamini, manake hamwezi kupata hizo kura. Sisi tumefanya makosa 2020 ya kumchukua ndugu Membe kwa mgombea urais. Tulikanyaga kanuni, tulikanyaga katiba, tukafumba macho. Tulipata matokeo yoyote? Membe alitusaidia nini kama chama? Zaidi ya kulikuza jina la CCMB, tukaonekana sisi ACT ni watu ambao tunasubiri watu wanaotoka CCM au tunapewa wagombea na CCM. Kwa hiyo ilituletea athari kubwa na tukawa watu wa kujitetea sana mitandaoni kwamba sisi sio CCMB, sisi ni ACT, sisi ni kama fulani, sisi ni kama fulani, sisi hatufungamani. Hakutusaidia chochote.